Msanii mkongwe wa hapa Tanzania kwenye mziki wa Bongo Flava, Suma Mnazaleti ameweza kutoa top 10 ya wasanii wake ambao anawakubali toka kipindi hicho. Kwa mjibu wa Suma Mnazaleti, anadai kwamba katika wasanii ambao alikuwa anakubali, anadai Lavalava ndiyo msanii wangu pendwa toka enzi hizo. Baada ya hapo, Suma Mnazaleti akaweza kutoa orodha ya wasanii 10 bora ambao yeye anakubali, ikiwa ni mwendelezo wa baadhi ya wasanii kutoa top 10 ya wasanii ambao wao wanakubali. Nyuma ilikuwa ni Baba Levo, sasa imetoka ya Suma Mnazaleti, ambapo katika orodha hiyo ambayo imeweza kustajabisha watu wengi ni namba 1 ameshika Lavalava, kitu ambacho kimewacha hoi watu wengi. Namba 2 ameshika Diamond Platnumz, kitu ambacho nacho kimewacha hoi watu wengi kwa kuwa ni kama amefanya vice versa. Namba 3 ni Harmonize, ambapo hapa kiuhalisia ni yuko sahihi. Namba 4 ni Rayvanny. Rayvanny napo hapa pakawa na ugumu kidogo kutokana na kufanya kazi nyingi zaidi kwa kipindi cha miaka takriban 2 au 3 kwa sasa. Namba 5 ni Alikiba. Alikiba ambaye amewekwa namba 5, basi ni nafasi ambayo wengi wamekuwa wakimuweka namba 5 na namba 6, huku namba 6 ambayo imezua mjadala mzito ameshika Marioo, ambapo Marioo kwa kazi na juhudi ambayo amezifanya inasemekana anaweza kushika nafasi ya 3 au ya 4. Namba 7 ni Mbosso. Mbosso ameweza kushika nafasi ya 7 kutokana na juhudi ambazo anazifanya. Namba 8 ameshika Jay Melody, huku namba 9 akishika mwanadada Nandy na namba 10 ameshika Zuchu, kitu ambacho wengi wamehisi kwamba pengine hakuna uhalisia wowote katika mpangilio huu ambao ameweza kuupanga. Aidha pengine namba 4 angekaa Zuchu na namba 10 angekaa Rayvanny na kufanya top 10 yake hiyo iwe na mpangilio ambao ni mzuri zaidi. Ila kwa maelezo yake anadai kwamba yeye ni mpangilio wa wasanii ambao anakubali toka kipindi hicho na kile ambacho anakifanya kwamba anakubali moja kwa moja kutokana na uwezo wa kipaji chake.